Mambo ni ya kwangu mimi Zuchilk. Hapa katikati tuliweza kuona msanii wa muziki si mwingine bali Malkia Karen aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram like amechezea kipondo kinoma noma na mwili wake ulikuwa umetanda majeraha. Katika caption ambayo aliandika yote ya yote alikuwa ameandika kuhusiana na mapenzi. Kwa moja kwa moja sisi tukaelewa alipigwa na mpenzi wake. Sijui tunaelewana, na ikapelekea Watanzania wengi pamoja na mashabiki zake mbalimbali ikiwemo na mastaa tofauti tofauti kuweza kuguswa na namna jinsi alivyokuwa amechezea hiko kipondo. Na mmoja kati ya mtu ambaye aliguswa sana star huyu anaitwa Shilole. Shilole tuliweza kumuona pia kwenye matukio mbalimbali, naye alishia kuchezea kipondo kama cha Malkia Karen. Hivyo basi aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unahusiana na uchungu the way alivyokuwa ameusikia, kwamba kiukweli nimeumia sana, nimeongea na mdogo wangu kwa uchungu sana na nimeona alivyoshambuliwa mwilini mpaka kubaruziwa baruziwa, kitu ambacho Shilole akaenda moja kwa moja kuwatagi hadi jeshi la polisi na kuweza kuchukua hatua fulani kuhusiana na unyanyasaji wa wanawake. Back to the point, kitu ambacho kikaja kuwastaajabisha watu wengi ni kwamba kumbe Malkia Karen yale yote alikuwa ameonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa tu ni kiki ya kwamba Malkia Karen ameenda kutoa movie mpya ambayo inaitwa Guilty of Love, ikizungumzia mapenzi ya wanandoa ambao wanakutana nao changamoto tofauti tofauti. By the way, Watanzania wengi wamekuwa wakikasirika kuhusiana na hili kwamba kumbe yale yote yalikuwa ni kiki, hakuna chochote kile ambacho kimemtokea. Mmoja kati ya star ambaye alichukizwa sana, maana yeye tuliona aliweza kushare ujumbe akimtetea Malkia Karen kwa kile kitu ambacho kilichomtokea cha kupigwa, lakini kumbe ilikuwa ni kiki. Alimwandikia ujumbe mzito sana na kumwambia kwamba Malkia Karen, naandika hapa nikiwa na huzuni na hasira sana. Siku ya juzi niliandika ujumbe hapa kuhusiana na Malkia Karen kupigwa na mpenzi wake, kwa sababu mimi Karen ni mdogo wangu. Niliumia sana kuona jambo lile, ukizingatia mimi nilipitia, alikuwa mwanga wa hilo. Hivyo nachukua hatua, lengo langu likiwa ni kumsaidia yeye. Alichukua hatua hiyo kwa kuweza kuwatagi polisi kama mlivyoona na kukemea kwa ajili ya usalama wake. Pia kupaza sauti kwa ajili ya wanawake wengine wote wanaopitia majanga kama hayo. Lakini kumbe ila nilichochukizwa mimi kuwa kumbe alikuwa anafanya kiki kwa ajili ya tamthilia yake. Kweli jambo linanihuzunisha sana na kunisikitisha pia. Hili jambo la kufanya kiki, kiukweli unadhani siku ukiongea jambo la serious mbele ya jamii watakuelewa? Huo ni ujumbe ambao aliandika Shilole. Aliandika caption ndefu kidogo akimzungumzia Malkia Karen kwa alichokifanya. Sawa, pengine yeye aliona ni njia sahihi ya kiki, lakini siku nyingine pengine Malkia Karen anaweza akapata tatizo kama hilo. Je, Watanzania watamuelewa au wasanii wenzao wanaweza kumuelewa? Kwa hivyo basi alimalizia tu kusema, naombeni radhi watu wangu wote, sikujua chochote kwenye jambo hili.